Mwingine. Huu ni wito wa ni Samsoni type. Samsoni aliitwa kwa ajili ya kuleta ugomvi baina yao na Wafilisti. Kwa hiyo na mimi nimeletwa kwa ajili ya kuleta ugomvi kati ya kikosi kazi na mimi. Kwa hiyo wewe kama unaona huu ni ugomvi, fungasha vilivyo vyako. Kama unielewi kabisa, ondokaga tu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi niko salama, namshukuru Mungu. Ninakujia na title ambayo inasema kwamba wahubiri wa Tanzania, mbona mnamwacha mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile azidi kuasi na azidi kukosea? Je, mnamwogopa? Lakini kwenye mabano nimesema kwa nini kikosi kazi wawe halali kukosoa wengine na wao wawe haramu kukosolewa? Najua fika kwamba wanajidai na kusema kwamba wao ni untouchable generation, ni kizazi ambacho huwezi ukagusa. Mimi ni mwiba mmoja ambaye mtasumbuka sana na mimi. Mimi ni mwiba mmoja ambaye mtasumbuka sana na mimi, kwa sababu siwezi nikakaa naona vitu vya ovyo vinaendelea vya ajabu, na mnaendelea kujigamba na kujipiga vifuani kana kwamba ninyi ni bora sana kuliko wengine wote duniani hapa. Mimi nataka niwaambie, akina Mwakalambo wameshindwa, akina Ezekiel wameshindwa, akina nabii wa ishara wameshindwa, mitume na manabii wameshindwa. Mimi sitashindwa. Mimi sitashindwa. Nitashusha tu wa mzigo. Nitashusha wa mzigo. Nataka niwaambie hivi, maisha tunayoyaishi hapa duniani hayapo tu mikononi mwenu wenyewe, wala sio ninyi miongoni mwa watu ambao ni bora zaidi duniani hapa, wala sio nyie tu mlio na macho ya kuona makosa ya wengine. Mimi niseme hivi, maisha ya hapa duniani, wachungaji ama watu ndo wanasababisha watu wengine waendelee kukosea. Ni kwa namna gani? Unapomwona mtu anafanya kosa, unapomwona mtu anaishi maisha mabaya, alafu mwambie, hiyo inakuwa moja kati ya makosa makubwa kuliko yeye kukulaumu baada ya wewe kumwambia. Sasa wahubiri wengi hapo Tanzania, si kana kwamba eti hamjui makosa ya Mbarikiwa Mwakipesile, mnayajua vizuri, ila mnamuacha kwa nini? Mnamwogopa kwa nini? Yaani yeye ni wa namna gani? Ni watu wawili, ni mtu na nusu, ama yeye yukoje? Ngoja hapa niwasomee maandiko fulani. Kitabu cha Yakobo. Nisome kitabu cha Yakobo. Yakobo sura yake ni ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yeye ajuaye kutenda mema, yeye ajuaye kufanya jambo ambalo alileti madhara kwa mwingine, kwamba kufanya jambo hilo ni vizuri na asifanye, mtu huyo kwake ni dhambi. Wahubiri wengi hapo, nimewahi kuongea na wahubiri wengi sana hapo Tanzania. Tunaona lakini no way out. Jamani mkali. Mimi nasema hivi, wanaochangia asilimia kubwa Mbarikiwa Mwakipesile kuharibika anavyoharibika hapa ni wahubiri. Kwa sababu angekuwa yeye kama anavyowagusa wengine na nyewe mnamgusa, angekuwa na namna fulani ya kujipanga. Lakini ule ukali ukali ule ndo ambao nyote mnakimbia sasa. Mimi nasema hivi, Mbarikiwa si mkubwa kuliko wahubiri wengine wote hapo Tanzania wala duniani. Na kama Watanzania mmemshindwa, mimi Mkongo nitamshusha. Kama Watanzania mmemshindwa, mimi Mkongo nitamshusha. Mimi nawaambia, nimewaambia tangu mwanzoni, nimejipanga.
Na nitoe onyo hapa kwa yote ambaye utasema tuache. Mimi nikushauri tu, kama umesha subscribe, nenda ukabonyeze pale kwa unsubscribe, utoke tu, fungasha kile kilicho chako, nenda. Kama utarudi sawa, kama utarudi kaa. Kwa sababu moja, hujaniita wewe; mbili, hujaniamuru kwanza kuongea wewe; tatu, channel hii ni ya kwangu; nne, haya maagizo sio wewe uliyenipa. Zaidi ya yote, hekima sio kunyamaza. Kunyamaza ni unyumbu. Kunyamaza ni kuonesha wewe ni ndiyo mzee, ni wiwiste, ni mzee wa kusema ndiyo kwa kila jambo. Sasa mimi nasema hivi, kikosi kazi sio haramu kukosolewa na halali kukosoa. Naona hata vijana wanaposti posti wahubiri wengine akina Kakobe akina nani. Sasa Mbarikiwa akikosolewa anajiita yeye ni wa haki na anasema kwamba wanaomkosoa wanakosa heshima. Unakosoa akina Mwakasege, unakosoa akina mzee Kakobe, unakosoa akina mzee Magembe na wengine. Hivyo unapowakosoa au inakuwa ni hekima kwako. Mimi nadhani kukosoana ni ubinadamu na ni kupangana vizuri. Nirudi kwanza kwa wahubiri. Wahubiri, unapoona mhubiri anaenda vibaya na umemshauri kwa njia ya private ameshindikana, mtoe nje. Sio dhambi. Biblia inasema hivi ya kwamba Paulo alipoona kwamba akina Petro hawaendi sawasawa na ile kweli ya Injili, alimkemea mbele ya wote. Kwa hiyo Mbarikiwa yeye sio halali, ajaja amezaliwa na muhuri wa kuwakemea wengine na yeye asikemewe. Hana huo muhuri. Hana huo muhuri. Mtoeni nguo zote muangalie, hana huo muhuri. Hana huo muhuri. Hakuna mtu aliye na muhuri wa kwamba wewe kazi yako kubwa ni ya kukemea alafu usikemewe. Hakuna. Anakemewa aliyekosea. Na kama kuna mtu amekosea makosa mengi mengi haya, umeniwia, umefanya hivi, hujatoa sadaka, hujafanya hivi, hujafanya hivi, yote haya yote ni makosa haya. Kwa nini asiambiwe yeye amekuwa nani? Maana Biblia ni kitabu cha shetani. Yeye amekuwa nani sasa asije akaambiwa yeye? Aje akashifu Biblia, yeye ni nani yeye? Yeye ni nani sasa? Wahubiri mnakaa tu mnatizamana, mnaangalia. Anasubutu kutokea Ezekiel, anashushiwa comment, anarudi nyuma anasema ngojaga kwanza nikajipange. Anakuja na vyeti vingi, anasema Ezekiel, achana na haya mambo haya brother. Achana na haya vyeti, achana navyo. Nyoka tu na pointi zilizoeleweka. Sasa wahubiri mnamwacha mchungaji Mbarikiwa aendelee kujitanua na ajione kwamba yeye ni halali kukosoa na haramu kukosolewa. Alimadamu unakosea, hata watoto uliowazaa. Ulisema babako ulimshusha chini, na mimi babangu nakushusha chini. Baba yako ulimshusha chini. Machao wote wanaokutetea hawa vijana wote hawa, kina Onesimo, kina nani hawa wote hawa wakutetea. Kwa sababu najua of course vijana wako wote wamejipanga kweli kweli, wote kwa ajili ya kutetea. Mimi teteni mnavyotetea, mtashuka tu. Yaani mnajifanya mnifuatilii, kumbe mnanifuatilia sana sana. Mna akaunti mingi ya ovyo, mingi mingi sana ya ovyo. Mimi sasa nisome neno la Mungu hapa. Nisome neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura yake ni ya 2 mstari wa 4. 2:4 Filipi anasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Niendelee kidogo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Sikia, anasema kila mtu asiangalie, sio ayaangalie mambo yake, asiangalie. Kuna watu fulani ukuta na comment, achana na mambo yao, endelea na mambo yako. Kwa mujibu wa kitabu gani? Yaani unapomwambia mtu acha kusema watu, Endelea na mambo yako. Wewe unasema hayo kwa mujibu gani? Hapa nimeshakusomea Biblia. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake bali aangalie mambo ya wengine. Wewe hayo unaosema achana na mambo ya watu. Sema mambo yako, achana na mambo ya watu. Mambo gani wewe ambao unajua kwamba sio ya watu? Biblia hii imetuagiza tuwaseme watu wanapokosea. Hii Biblia inatuambia tuwaseme watu wanapokosea. Labda wengine mtajiuliza, sasa unasema Mbarikiwa makosa yake ni gani? Mbarikiwa ni mwongo. Ameongopa nini? Amesimama madhabahuni kusema kwamba mimi nilimuua mtoto wake. Amesimama madhabahuni amesema mimi nina vikundi vya serikali ya Tanzania ambavyo nashirikiana nao kwa ajili ya swala zima la kumuua. Anasema mimi sijawahi toa sadaka tangu nilipojiunga pale kwa kazi. Anasapoti watoto wake anaowalea kiroho washuhudie uongo dhidi yangu. Mimi niseme hivi, mnamuita mwenye haki, mnamuita mwenye haki, bali ni mwenye haki machoni penyu wenyewe. Nimeshawaambia Mungu tu aendelee kumlinda, labda atampea neema ya kutubu hapo mbeleni. Lakini kwa picha na namna hii mimi nawaambia, Mbarikiwa afe leo, mbinguni haendi. Mbinguni haendi. Mnaosema acha kuongea nyie acheni, yani fungasheni vyote vilivyo vyenu. Hivi tena nimeliamsha. Hivi tena nimeliamsha. Sio amesema kwamba hawataongea lolote, wataongea. Hapa nimeliamsha. Mimi nataka niwaambie hivi, Kikosi Kazi na Mbarikiwa sio miungu, hawajatoka mbinguni jana. Ni wanadamu wa kawaida kabisa kama sisi. Yaani ni wenzetu kabisa, wakijiona ni wa maana ni ulimbukeni tu, yaani unawasumbua. Ni wanadamu wa kwenye dunia yetu hii. Wanajifanya wa maana kama Sifa anasema mimi sitaki kuolewa, lakini ukiangalia yote anayoyazungumza ni wazo lake liko tu kwa kuolewa. Nilikuwa naongea, ulikuwa naongea mama, nikakuuliza mtumishi utakuja lini? Ukasema nitakuja tu mtumishi. Ulikuwa na ndugu, mimi kusema nitakuja mtumishi sijamaanisha nitakuja mtumishi kukuona, nimesema mtumishi nitakuja. Sasa mimi niseme hivi, Kikosi Kazi sio miungu. Na niseme kwa ajili ya watoto wa mchungaji Mbarikiwa, sio kila swala ambalo mnaweza mkaja mnatetea na mkapata sababu zingine, mnaonekana tu ni machawa ama mnalipwa pesa. Kuna vitu vya ajabu ajabu mnasema sema, ni mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki waga anadanganya? Ndo swali langu moja. Mtu mwenye haki waga anadanganya? Hebu sikiliza hapa.
Hajawahi kutoa kitu kinachoitwa fungu la kumi. Hajawahi, kwa sababu kipindi
Haya, ni mwenye haki. Je, mwenye haki waga anadanganya? Anasema kwamba sijawahi toa sadaka tangu nije. Mwenye haki waga anadanganya? Angalieni risiti hizi, angalieni risiti. Haya, mwenye haki waga anadanganya? Ni mwenye haki, ni mwenye haki. Anashuhudia kwamba mtoto wake aliuliwa na watu, na mimi pia nimehusika. Takuja nifafanue klipu moja ngumu ambayo mtashangaa sana nyie. Mtashangaa sana, mtashangaa sana. Naweza nikaja kufafanua kifo cha mtoto, mnaweza mkashangaa sana. Sana sana sana. Sana, si kidogo sana. Mimi nawaambia, kama pastor atizame klipu hizi, mumwambie hivi. Wengine wote acheze nao, sio mimi. Wengine wote anaweza akawapindua kushoto kulia, sio mimi. Ninaweza kutoa tu klipu hii moja, atanyamaza mazima. Mimi nawaambia, ni kweli wengi wamemshindwa. Si ni Goliathi ambaye Sauli na majeshi yote ya Israeli wanamkimbia? Kuna kadogo fulani, kuna dogo fulani ambaye alikuwa bado anachunga kondoo. Mimi niseme hivi, tafadhali sana pastor, usije ukaendelea na mambo ya ajabu ukafikiri kwamba wewe nawe pia hauna watu wa kukukemea. Usije ukajalalisha kwamba wewe ni halali kufanya makosa na asikukosoe mtu. Usijalalishe hivyo, usijalalishe hivyo. Wewe si malaika, hujatoka mbinguni jana.
Hujatoka mbinguni jana. Mhubiri 7 mstari wa 20 anasema hakika bila shaka hakuna mwenye haki duniani, hakuna mwanadamu ambaye anatenda mema tu asitende dhambi ama mabaya. Una dhambi gani? Una dhambi ya uongo, una kiburi ndani yako. Mimi nasema hivi, Mbarikiwa sio Mungu, lakini bado ninaleta lalamiko langu kwa wahubiri wa Tanzania. Kwa nini mnamwacha aendelee kuasi? Anatukana Biblia kwa namna hii. Kwa nini mnamwacha aendelee? Kwa nini mnamwacha aendelee? Matusi haya yote kwa Biblia haya, alafu anatuletea, anaanza kuleta mimi si kumaanisha hivyo. Ulimaanisha nini? Kwa nini comment yangu ulifuta kama kumaanisha hivyo? Ulipotoa tu clip nilicomment pale, comment iliondolewa hiyo. Kwa nini? Mimi nisema hivi, nakuja bado nitoe wito kwa wahubiri wa Tanzania. Ni kweli kuna mengi ambayo mnakosea, ndio maana hamna confidence ya kumkemea. Mnajua anajua siri zenu nyingi, ndio maana hamna confidence yoyote ya kumkemea. Lakini mimi nawaambia, kama Mbarikiwa anakosa, kama Mbarikiwa ataenda motoni, ni kwa ajili ya wahubiri wengi mnaomzunguka. Yeye kama anapata ujasiri wa kuwakosoa mitandaoni, kwa nini nyewe msimkosoe mitandaoni? Mpaka watoto wake hawa vijana kina Albert hawa kina Alex na wengine wanakemea kemea vitu vya ajabu ajabu kwenye mitandao. Kwa nini nyewe nao msiwawakie? Mnaogopa nini? Hiyo ndio hekima. Hiyo ndio hekima wamefundishwa. Hekima ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi kwa wakati sahihi. Hiyo ndio hekima. Hekima sio kunyamaza, hapana. Mnaona watu wanasi wote watakuja kufungwa hawa, mnakaa tu kimya. Yeye ajuaye kufanya jambo fulani jema na asilifanye ni dhambi kwa mtu huyo. Msifikiri kwamba kwa sababu eti mzini ndio wenyewe ni wenye haki. Nyinyi ni wadhambi sana. Angalia watoto wote hawa, anawaharibu wote hawa. Anapandikiza roho ya chuki. Anaweka roho ya chuki ndani ya watoto. Mwisho wa siku watoto wote wamekuwa wako tu juu juu, hata hawaeleweki. Hawajui wanakwenda wapi. Na wahubiri mpo tu mnakaa mnatizama, mnamwachia Mungu. Kumwachia Mungu ni tafsiri kwamba nyewe mna kiburi. Kumwachia Mungu ni tafsiri kwamba nyewe mna kiburi. Mlitakiwa kushughulika na jambo wakati mnapomwona mtu anaasi. Bezo kwamba mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Sasa nikwambia hapo kwamba mwambie mtu mbaya, ewe mtu mbaya utakufa. Na usimwambie kwako wewe ni dhambi. Mbarikiwa sio Mungu. Hata Musa kwenye Kutoka 32:12 alimwambia Mungu agairi. Mbarikiwa sio Mungu huyu. Mbarikiwa anakosea. Na kama anakosea, wahubiri mmejaa chungu tele Tanzania hapo. Kwa nini msimkemei kama anavyokemea wengine yeye? Kazi ya mhubiri ni kuongea makosa, na makosa haijalishi imetendwa na nani. Anajiita yeye ni mwenye haki, kwamba mimi ni mtu wa haki, mimi ni masihi wa Bwana. Watu wa Mungu, mimi nimekuja tena kuwasha koki, nimeliamsha. Wewe mwingine mwenye hekima yako na mwenye Roho Mtakatifu, nenda kwanza, acha uwanja wazi, acha nishughulike na hawa watu. Mengine yote utajijua, ndio wito wako sijui. Lakini pia najua kuna watu kwenye Biblia, akina Samsoni aliitiwa tu kwa ajili ya ugomvi. Kwa hiyo yasikusumbue. Unapenda kuleta mtafaruku, unapenda tu ugomvi na watumishi wengine. Huu ni wito wa ni Samsoni type. Samsoni aliitwa kwa ajili ya kuleta ugomvi baina yao na Wafilisti. Kwa hiyo na mimi nimeletwa kwa ajili ya kuleta ugomvi kati ya kikosi kazi na mimi. Kwa hiyo wewe kama unaona huu ni ugomvi, fungasha vilivyo vyako. Kama unielewi kabisa, ondokaga tu. Utakuja kunielewa mbele. Utakuja kunielewa mbele. Hawa watu wataangamia kwa sababu hawapati mtu wa kuwaonya.
Sasa mimi leo nimekuja kuweka msingi huu, ninaondoka. Subirini baadaye, moto unawashwa. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliponisikiliza. Ukitaka kushauri, namba yangu ya simu ni alama ya kujumulisha 17579075551. Lakini nikuonye, usisubutu kuleta ushauri wowote. Nyamaza, mwachie Mungu. Umeshasema sana. Hayo yote sitaki, sitaki. Ukitaka rejea kwenye klipu ya kwanza, kwa nini nimeanza kuyaongea haya. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.